Biblia peke yake. Kwa hivyo ningependa tuanze pamoja na ile ambayo tutakuwa tunasoma hapa. Uende ukae chini ufanye utafiti kama ni ukweli ama tunadanganya, kwa sababu kile ambacho imefanya leo hii makanisa imekuwa mingi ni kwa sababu watu wanafuata wachungaji ambao hawajawachunguza wajue kama ni wachungaji wa ukweli. Kuna manabii leo wametokea wanasema ya kwamba wametumwa na Mungu, lakini kumbe wamejituma wenyewe kukuja kutafuta watu pesa, waende waunde nyumba mzuri, wanunue gari mzuri, waishi maisha mzuri. Sasa tunataka tuangalie leo, kwa nini makanisa ni mingi kuliko hoteli? Kwa nini makanisa ni mingi hata gari kwa barabara ni kama inakuwa kidogo? Nataka mtu wa kunisomea Biblia. Nipe Isaya 50 mstari wa 6. Leo Mungu anasema kondoo wake wanapotea. Sasa Mungu ndiye atuambie ni nani anapoteza watu wake. Hebu soma Isaya 50 mstari wa 6.
56 Isaya.
Inasema
Aliwatolea wapingao.
Yeremia 50 mstari wa 6. Kwa sababu leo ukiangalia, ukipita hapo unapata kanisa, ukipita pale unapata kanisa, ukienda hivi unapata kanisa. Hii jajaa wamefungua hii, sasa twende kwa gani? Na Yesu alisema nitajenga kanisa langu. Yesu hajajenga kanisa mbili ama tatu. Yesu alijenga kanisa moja peke yake, lakini leo hatuendi kwa kanisa moja. Inasemaje?
Inasema 56 Isaya, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ehe. Sikia, Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamefanyaje?
wachungaji wao wamewapoteza.
Unasikia? Kumbe wale watu wanapoteza watu leo ni wachungaji. Kwa hivyo usipopima mchungaji wako na Biblia, utajipata katika kanisa ambayo wewe na mchungaji wako anakupoteza. Kwa hivyo kile ambacho tunafaa tufanye kama Wakristo, lazima tuweke hao wachungaji kwa kipimo, tujue ni wachungaji wa kweli ama ni wa uongo. Na ukipata mchungaji anakataa kupimwa, ujue ako na shida. Sasa tumeenda mimi na wewe tumeitwa twende tupimwe kama tuko na ukimwi, alafu wewe unasema sina na sipimwi, si unaona kuna shida? Kwa hivyo tunataka kuangalia, lazima tupime hao wachungaji, tujue ni wachungaji wa kweli, ili tuwafate ama tuwakatae. Si leo mko na kina Ezekieli, si kuna kina Kanyari wako, si kuna wachungaji wengine kina Ng'ang'a, ni wengi kabisa Kenya hii. Sasa na unapata wachungaji wenyewe hawaelewani, hawaelewani kabisa. Sasa inakuwaje wachungaji ni waelewani na ili hali wanatumikia Mungu mmoja? Haiwezekani. Sasa haiwezekani ati huwezi pata mchungaji ambaye ako katika kanisa la SDA hawezi weza kuhubiri Catholic. Haupati mchungaji ambaye ako kwa kanisa ile ya Wori hawezi toka hapo aende ahubiri kwa SDA, na ili hali Mungu ni mmoja. Itakuwaje? Lazima tupime, tuangalie tunaenda wapi. Msomaji, 6:16 Yeremia. Lazima tujue tunaenda wapi, kwa sababu tutajipata tumepotea wote. Inasemaje?
Inasema 6:16 Yeremia,
Ehe, 6:16 Yeremia.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize
mkaone mkaulize
habari za mapito ya zamani,
habari ya mapito ya zamani.
habari ya mapito ya zamani.
Ehe, hii wapi?
Hii wapi njia iliyo njema,
Hii wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo.
Unasikia, Mungu anasema lazima tusimame tuulize.
Hii wapi njia iliyo njema, alafu twende katika njia hiyo. Sasa sisi tunaamuka tu, unaenda kanisa, unaenda kanisa. Hii ukikosoa kidogo unaingia kwa hii. Hii umefunguliwa mpya, huyu anafanya miujiza, unaingia kwa hii. Utajipata umepotea. Miujiza sio kigezo ya kupima mnabii wa Mungu. Ati oh, huyu anafanya miujiza, huyu anafanya mambo mazuri, huyu anaponya watu. Hiyo sio kigezo ya kupima watu wa Mungu. Hakuna. Msomaji, hebu nipe Mathayo 7:15. Hauwezi chukua ati nabii wa Mungu alafu mpime useme anafanya miujiza alafu unasema basi inafuata huyu. Hauwezi. Hebu soma.
Inasema Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia
watu wanaowajia ati wamevaa mavazi ya nini?
wamevaa mavazi ya kondoo.
Kumbe manabii wa uongo wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hivyo ukiangalia nabii hivi juu, hawezi jua kama ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu amevaa mavazi ya kondoo. Lazima ufunue, uangalie ndani, uangalie kama ni kweli ama si kweli. Hebu nipe 24:24 Mathayo usikie. Manabii wa uongo wako wengi na wametokea leo na wamepoteza watu wengi katika dunia hii. Soma.
Inasema 24:24 Mathayo, kwa maana watatokea Makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Kumbe manabii wanatoa ishara, manabii wa uongo wanatoa ishara na wanafanya maajabu.
Ishara.
Kwa hivyo ukisema utachukua ishara kupimia nabii, utapotea, utapotea kabisa, kwa sababu wanafanya ishara. Si Ezekiel alikuwa hapa? Si alikuwa anaponya watu hapa? Wewe kuna kiwete umekutana naye hapa hivi Soweto, aliponywa naye eh? Uliwahi kutana na kiwete hata mmoja? Huyu ni wa Soweto alipona. Si utafuta hizo area zenye wanaenda kufanya miujiza. Hakuna hata mmoja anajulikana ameponywa hapo. Sio area yako. Si alikuja hapo hivi, alikuja akasema amefufua Mama Rosa, kumbe ni kitu wamepanga. Hauwezi kutumia miujiza kupima manabii wa Mungu, hauwezi. Kwa hivyo utafanyaje? Hebu soma Isaya 8:20. Lazima wapime, usiamuke tu ati huyu ni mchungaji amefungua kanisa alafu anafanya miujiza alafu unaenda hapo, utapotea. Hebu soma
Isaya 8:20 inasema,
Isaya 8:20 nasema,
na waende kwa sheria na ushuhuda,
na waende kwa sheria na ushuhuda,
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwao hapana
bila shaka kwao hapana asubuhi. Huko ni giza, usiende. Kama nabii amekataa sheria za Mungu, amekataa amri za Mungu, usifuatane na yeye, usifuatane na yeye kabisa, wachana na yeye. Sasa hiyo ilikuwa tu by the way. Nataka tuingie hapa. Kuna malaika wanaopita hapa, malaika watatu wako hapa. Ujumbe huu haukuhubiriwa wakati wa Isaya. Ujumbe huu haukuhubiriwa na akina Paulo. Ujumbe huu haukuhubiriwa na akina Nuhu. Ujumbe huu ni wetu sisi leo, na inapatikana katika Ufunuo 14 mstari wa 6. Soma hapo, Ufunuo 14 mstari wa 6. Na naomba unisikilize vizuri, kwa sababu itafika masaa nitakupea wakati uulize swali, kwa sababu hapa hatukosi kutaja nabii wa uongo, hatukosi kutaja kanisa ya uongo. Sasa kama wewe ni mtu wa dhehebu, umeshika dhehebu yako na utasikia uchungu ukiwa hapa, enda tu polepole, ukae kwa nyumba, ukunywe maji baridi, ulale, kwa sababu lazima tutataja. Soma.
Ufunuo 14:6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
mwenye injili ya milele.
mwenye injili ya milele. Sio injili ya panda mbegu, sio injili ya toa ubarikiwe. Huyo wako na injili ya milele. Kama watu kwa Biblia wangehubiriwa ujumbe ya panda mbegu, katika hii Biblia mitume wa Yesu wangekufa wakiwa matajiri, magari na magorofa wangekuwa nazo, lakini walikufa masikini hohehahe, wanakufa hawana kitu. Alafu wewe unahubiriwa injili ya panda mbegu, unasema hii injili ndio nataka. Unaenda kwa kanisa kurukaruka, ati shangwe haleluya, unasomea andiko moja, unaenda nyumbani. Ati unaenda kanisa asubuhi saa 4, saa 6, saa 7 umetoka kanisa. Hakuna ibada ya Mungu ya masaa mawili ama tatu. Mungu anafanyiwa ibada siku mzima inaisha. Soma hiyo.
Inaendelea na kusema,
Mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
ehe, anahubiri hao wakao juu ya nchi
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti
Sikia kwanza, huyu malaika wa kwanza huyu ako hapa, anahubiria watu wakao juu ya nchi, kila taifa na kabila na jamaa. Sasa sikia, kwa hivyo Wakikuyu lazima wahubiriwe, Wajaluo lazima wahubiriwe, Wakisii lazima wahubiriwe. Lakini hapa Nairobi, hapa Soweto, unapata kanisa watu wako pale ni Wajaluo peke yake, ati wanaongea Kijaluo. Sasa inasema watu wa kila lugha wahubiriwe. Kwa nini mnafanya nini Wajaluo peke yake? Mnafanya nini Wakikuyu peke yake kwa kanisa? Na hata hapa hivi watu wote kabila yote iko hapa, alafu injili inahubiriwa kwa Wajaluo peke yake. Unasikia oh, lugha hata uelewi, ati ni kanisa. Hakuna kanisa ya Mungu sampuli hiyo hapa, hakuna. Endelea.
Inaendelea na kusema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Ehe. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye
Msujudieni yeye
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na chemichemi za maji.
Sasa sikia, malaika wa kwanza anasema, anaambia watu wasujudie Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Alafu wewe unawezekana ausujudii Mungu wa kweli aliyefanya mbingu na nchi. Kuna uwezekano. Kwa nini? Malaika huyu anapoleta hiyo ujumbe kwetu sisi leo, kuna watu wametoka katika Mungu wa kweli wanasujudia masanamu, wametoka katika Mungu wa kweli wanasujudia Mungu bandia. Kwa hivyo lazima uangalie wewe unasujudia Mungu gani? Unasujudia Mungu wa kweli ama Mungu bandia? Leo wacha nikwambie, leo watu wanasujudia Mungu anaitwa, ndio ujue huyu malaika anatupeana ujumbe ya kweli. Leo kuna watu wanasujudia Mungu anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Inaitwa Trinity God. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Watu wanasujudia huyo Mungu leo hapa Soweto. Mungu wa mbinguni ni mmoja ambaye ni Baba, ako na mwanawe Yesu Kristo, ako na Roho wake, Roho wa Mungu. Hivyo lakini leo hapa Soweto watu wako na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ati Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Huyo ni Mungu gani? Watu wanasujudia Mungu ako na nafsi tatu. Ati Mungu ako na kichwa tatu. Huyo Mungu akitokea hapo utasimama? Eh? Mungu ako na kichwa tatu, nafsi tatu. Anatokea hapo. Anasema sasa nimekuja kuchukua watu wangu sasa. Wewe utaenda mbio.
Mungu wa Biblia ako na nafsi moja kabisa, hana nafsi tatu. Hakuna Mungu kama huyo kwa Biblia. Mungu kama huyo ako kwa madhehebu ya leo. Ndio maana huyo Mungu akishuka anaangusha watu kwa makanisa, watu wanaanza kuongea malugha haieleweki, wanasema wanaabudu Mungu. Mungu gani huyo? Na wacha nikuambie, huyo Mungu wanasema Mungu Roho. Si mnasemanga hivyo? Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo Mungu Roho huyo ni shetani, ndio watu wanaabudu. Na ninakupuruvia leo, msomaji, tuulize watu wanafaa kuheshimu nani? Nipe Yohana 5:23. Hakuna Mungu Roho anaabudiwa kwa Biblia, hakuna, hakuna. Na kama uko naye mahali watu waliabudu Mungu anaitwa Mungu Roho, leta hapa.
Inasema, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Inasemaje? Ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Kwa hivyo watu wanaheshimu Baba na Mwana, si ndio?
Mwana.
Sasa tuulize, kwa kiti cha enzi cha mbinguni kuna nani na nani? Hebu soma 22 mstari wa 2 Ufunuo. Hakuna Mungu Roho bwana. Watu wamedanganywa, wamefunikwa akili, wanaabudu shetani ati Mungu Roho. Anaangusha kwa makanisa. Umeenda kwa kanisa ukiwa uko smart, umevaa suti yako, mama ametoka amevaa rinda yake mzuri, amenunua mpya, anafika huko anachafuliwa, ati anaanguka chini, anatolewa kwa mapepo. Kanisa ya Mungu mapepo ikuwe ndani. Soma hiyo
22.
22:2 inasemaje?
Katikati ya njia kuu yake,
Katika njia kuu yake
na upande huu na upande huu
na upande huu na upande huu
wa ule mto uliokuwapo mti wa uzima
wa ule mto kuna mti wa uzima,
uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Kabisa,
Wala hapata kuwa na laana yoyote tena
wala hapata kuwa na laana yoyote tena.
katika kiti cha enzi
Ati katika kiti cha enzi, ati ni cha nani?
cha Mungu na cha Mwana Kondoo, cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Kumbe kiti cha enzi ni ya Mungu na ya mwana kondoo. Sasa ya Mungu Roho iko wapi? Si mnaabudu Mungu anaitwa Mungu Roho na ana kiti. Kama kuna mtu ako na kiti ya enzi ya Mungu Roho alete hapa, atoe. Hakuna Mungu Roho kwa Biblia. Msomaji, tumepata kiti ni ya Mungu na ya mwanao, si ndio? Sasa tuulize, kama kiti ni ya Mungu na mwanawe, shetani si alikuwa mbinguni? Alikuwa anaitwa malaika, alikuwa anaitwa Lucifer. Sasa tuulize, wakati alitupwa alisemaje? 14:12 Isaya. Shetani alisema lazima atainua kiti yake aike kwa kanisa.
Inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Inasemaje? Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, huyo ni shetani, mwana wa asubuhi.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe ulioangusha mataifa,
wewe ulioangusha mataifa,
nawe ulisema moyoni mwako,
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu
Kumbe alisema atainua kiti cha shetani.
chake.
Leo ako na kiti. Kwa hivyo tumeona kiti ni ya Mungu na Yesu, lakini sasa kuna kiti ya tatu, hiyo ni kiti ya shetani. Hakuna Mungu Roho ako na kiti. Ndio maana malaika anasema watu wamrudie Mungu wa kweli, waachane kumwabudu shetani. Watu wanaabudu shetani kwa kutokujua. Leo ukienda kwa kanisa inaabudu Trinity, inasema Mungu wa Trinity ni Mungu wa kweli. Toka hapo kama ndege mpya. Hapo wanaabudu shetani kabisa. Hakuna roho wa Mungu kwa Biblia aliingia mtu akamwangusha, hakuna. Ezekieli 2:2. Hakuna roho wa Mungu aliangia mtu kwa Biblia akamwangusha chini. Ati roho wa Mungu amekuingia, ati pokea, pokea roho, pokea roho.
mtu unaanguka chini pup, unaanza kupiga nduru. Kwanza roho mwenyewe hata hana adabu, anaangusha wamama wanafunua manguo, anaangusha mzee anavunja kiti, tena tunaanza kuchanga pesa ya kununua kiti, ati Mungu roho amekuja. Halafu tena roho wenyewe unaanza kubembeleza, Wanaanza na gia ya juu. Kwanza mawimbo za Kiluya ndio inaleta huyo Mungu roho kabisa. Wanapepeta wimbo ya Kiluya ya Kiluya ya Kiluya, alafu wanarudi gia number 1. Wanaanza kuimba Roho wa Bwana shuka pole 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 pole, unasikia mtu analipuka huko kama chupa ya soda yenye imefunguliwa. Pop, anaanza baba baba baba. Hakuna mtu aliongea malugha kama hiyo kwa Biblia. Soma hiyo kwanza, Ezekieli 2:2.
Inasema, naye aliposema nami,
Sikia, naye aliposema nami, roho ikaniingia.
roho ikaniingia, ikanisimamisha.
Kumbe roho ikiingia mtu wa Mungu anasimama, anasimama.
Anasimama, anasimama.
Lakini katika makanisa ya leo roho akiwaingia mnaanguka. Hakuna roho kama huyo. Ukienda katika kanisa ama dhehebu, watu wanapewa maroho wanaanguka chini. Hiyo sio kanisa ya Mungu, hakuna. Kama kanisa yenu watu wanaombewa wanaanguka chini, ati wanatolewa mapepo kwa kanisa ya Mungu. Ai, ati Petro anatoa Yohana pepo, ati Timotheo anatoa Barnaba pepo kwa kanisa. Mwache kudanganya watu bwana. Hebu soma Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza ukiteremka. Roho wa Mungu alipoingia kina Petro wakati wa Pentecost, walisimama wote. Soma.
Matendo ya Mitume 2:1 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwepo wote mahali pamoja.
walikuwa wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
Kukaja ghafla uvumi wa upepo ukienda kasi, ikajaza nyumba yote
waliokuwa wameketi.
waliokuwa wameketi.
Naam, inasema kukawatokea ndimi
Zilizogawanyika.
zilizogawanyika kama ndimi za moto.
Sasa enda mahali penye Petro alisimama, ni mstari wa ngapi? Wa 5
Inasema
ama wa 10? Wa 10.
mstari wa 10, Frigia na Pamfilia.
Endelea chini kabisa. Kuna mahali Petro watu walisema wamekunywa pombe, lakini wanafunzi wakasimama wakawaambia hatujakunywa. Kile ambacho kimefanyika ni mambo ya Mungu imefanyika. Sasa watu wanadanganywa katika makanisa haya. Sasa tuangalie sasa. Tunataka
Inasema mstari wa 13, wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
inasema aje? Wengine wakisema ati wamelewa kwa mvinyo mpya.
Petro 14 inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 10,
Wakasema aje?
akapaza sauti yake akawaambia.
Kumbe Petro alisimama, si ndio? Lakini leo wanaanguka. Ati roho wa Mungu amekuangukia, ukaanguka chini. Hakuna roho kama huyo kwa Biblia. Sasa msomaji, kuna mambo inafanyika leo. Kuna ibada, watu wanaenda ibada Friday, wengine wanaenda ibada Saturday, wengine wanaenda ibada Sunday. Sasa na Mungu ni mmoja. Sasa iweje Mungu ni mmoja alafu tukuwe na ibada tatu? Ati kuna Waislamu wanafanya ibada siku ya Friday, Wakristo wengine wanafanya ibada siku ya Saturday, wengine wanafanya ibada Sunday, na Mungu ni mmoja. Mungu anasema tufanye kazi siku 6, siku ya 7 ni Sabato. Lakini leo ibada ni tatu. Kwani Sabato ni tatu?
Moja.
Sabato ni moja, hakuna Sabato tatu. Sasa tunataka tuangalie Ni nani alileta sabato hizi na nani alileta confusion, watu wakakuwa na ibada nyingi? Unapata makanisa ni mingi kupindukia, ibada ni mingi. Mtu anasoma Biblia kidogo, anaenda theolojia, alafu anakuja anafungua kanisa. Unasikia hii ni kanisa ya Ng'ang'a, hii ni ya Ezekieli, hii ni ya Owori. Hakuna kanisa ya Mungu watu wanafanya ibada Sunday, hakuna, hakuna. Nataka unisomee nikuonyeshe mwenye alileta Sunday ni nani. Ndio huyu hapa msomaji, nataka unisomee huyu mnyama. Kuna